Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wafanyabiashara wa madini ya vito nchini Brokers wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika mnada wa madini hayo, mnada unaotarajiwa kuzinduliwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde Disemba 14 katika kituo cha Magufuli Tanzanite Mererani. Hayo yamebainishwa Disemba 12 na mwenyekiti wa chama cha mabroka wa madini Tanzania CHAMATA ndugu Jeremia Kituyo wakati wa zoezi la mabroka kukagua madini ya Tanzanite kabla ya mnada wa madini ya vito utakaofanyika Disemba 14 kwa lengo la kuiongezea thamani madini, kuuzwa kwa bei ya ushindani pamoja na kudhibiti utoroshaji.
Ninaipongeza sana serikali kwa mnada huu ambao unaendelea hapa Mererani kwenye ukuta wa Magufuli, na nafurahi kwamba wamejitokeza mabroka wengi sana kwa ajili ya kuja kufanya biashara. Kimsingi tulikuwa tunaona kuna ugumu, lakini kadri ya siku zinavyozidi kuendelea tunaona urahisi. Lakini pia naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Madini, amefanya kazi nzuri sana. Tunazidi kupata uelewa na leo tumewaona wafanyabiashara mabroka wakiwa wengi sana, na ni rai yangu kwamba siku zilizobaki ni mbili, tarehe 13 na 14 ambayo ndio kilele ambacho inakuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri, kwamba tuje tukamuunge mkono Mheshimiwa Waziri kwa sababu jambo hili ni jema, na pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zimeonekana, lakini jambo hili linaonekana kuwa na manufaa makubwa na kuleta uelewa kwetu sisi kama wafanyabiashara. Lakini jambo la pili, naipongeza sana Tume ya Madini ambapo mkurugenzi wa biashara na masoko pamoja na meneja wa masoko na timu yake wamefanya kazi kwa karibu sana na sisi mpaka kufikia sasa, na tunaona hatua ni nzuri sana. Mimi mwenyewe nimeingia na tayari nimechagua loti zangu, tayari niko kwenye mfumo na niko ndani ya mtandao na ninaamini nitashinda kwenye biashara hii.
Kwa upande wake, Kamishna wa Madini Abdurrahman Shabani Mwanga amesema wachimbaji pamoja na wafanyabiashara wa madini wamehamasika na kujitokeza kwa wingi na kuongeza kuwa kuanzishwa kwa minada ya madini ni jitihada za dhati za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naona hamasa imekuwa ni nzuri sana na ni kubwa, na watu wamejitokeza wengi kwenye mnada huu. Ni wa kwanza, hatukutarajia kwamba tungepata mwitikio mkubwa namna hii, lakini tumefarijika sana. Wachimbaji, wafanya biashara madini wameweza kujitokeza kwa wingi sana na wameweza kuelewa taratibu zinazotakiwa kufuatwa hapa, kujisajili, na baada ya kujisajili kuweza kujitokeza na kuangalia madini mbalimbali yaliyokuwepo hapa ili kuweza kupata walau ufahamu wa bei itakapofika siku ya mnada wenyewe, kwa sababu hizi siku tatu ni siku za maandalizi ya mnada. Mnada rasmi utafanyika siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 12 mwaka 2024, na Mheshimiwa Waziri atakuwepo hapa kushuhudia mnada wa kwanza ukianza kufanyika hapa. Kwa hiyo nawahamasisha wachimbaji pamoja na wananchi kwa ujumla tuweze kutumia fursa hii ya minada, ni sehemu ya masoko ya aina nyingine ya kuweza kufanya biashara ya madini yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Hizi ni juhudi vile vile za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwamba madini haya yanaweza kuwanufaisha wananchi, na miongoni mwa vitu vya kufanya ni kuwepo na masoko, na masoko haya yalisha kuwepo, lakini tumeongeza namna nyingine ya masoko ambayo ni minada, na minada hii itafanyika sehemu mbalimbali za nchi na tumeanzia hapa Mererani. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Naye mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Manyara, Elisha Nelson Mnyawi, amepongeza serikali ya awamu ya sita chini ya waziri mwenye dhamana ya madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kuweka mazingira mazuri kwa wachimbaji, jambo lililopelekea wachimbaji wengi kujitokeza kwa wingi na kuleta madini bila hofu yoyote.
Naishukuru serikali sana kwa kutukubalia hilo, kwa sababu ni jambo la muda mrefu. Lakini pili ni washukuru sana wachimbaji wenzangu ambao wameitikia wito huu kwa wingi sana, kwa sababu leo hii wachimbaji wamekubali kutoa madini yao, kuyaleta hadharani, kuyaweka kwenye mnada, iwafaidi kila mtu ambaye atataka kununua. Kwa hiyo hii kwetu ni fursa, na nashukuru sana serikali, nashukuru wachimbaji wetu na shirikisho letu la madini FEMATA pamoja na mkoa wetu wa Manyara kwa ujumla. Kwa hiyo Hiyo yote ni kwa sababu ya serikali imeamua kutuwekea maandalizi mazuri ambayo sasa yametuwezesha sisi tuweze kufurahia hayo na fursa kutokea. Waziri wa Madini Anthony Peter Mavunde namshukuru sana kwa kweli. Hii sekta ameimudu vizuri, kwa sababu ingekuwa pia sio jitihada zake na kutufikishia kilio chetu kwa rais, haya yote usingeyaona.
Mnada wa madini ya vito Tanzanite Mererani utakaofanyika kwa mara ya kwanza Disemba 14 unatarajiwa kuwa mnada mkubwa na wa kipekee ambapo utawakutanisha wafanyabiashara wa madini wadogo brokers, wafanyabiashara wa madini wakubwa dealers, pamoja na wachimbaji wa madini, huku mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri mwenye dhamana ya madini nchini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mohab TV Mererani, Manyara.